The fact about life, na huu ndio ukweli kuhusiana na maisha yote ya mwanadamu. Na endapo ukiukataa ukweli, una tabia ya kujiweka au kujidhihirisha, haijalishi umeukubali, haijalishi umeukataa. Ukweli kuhusiana na maisha. Ukweli namba moja kuhusiana na maisha ni kwamba huwezi kurudi nyuma na kubadili mwanzo, bali unaweza kuanzia pale ulipo na kubadili mwisho wako. Huu ni ukweli ambao hauwezi kupingika kwa sababu yaliyopita yamepita. Yaliyopita yamepita na hauwezi kubadili kwa sababu tayari yalishapita. Lakini ukweli namba mbili ni kwamba maisha ni mafupi sana kupoteza muda kumchukia mtu. Hii ni kwa sababu pale unapomchukia mtu unatumia muda wako, unatumia nguvu zako, unatumia rasilimali zako ambazo pengine ungetumia kwenye vitu vingine. Kweli namba tatu kabisa ambao haiepukiki ni kwamba kubaki peke yako ndiyo gharama utakayolipa ukianza safari ya ndoto yako, kwa sababu pale unapoanza kufuatilia ndoto zako ni kwamba watu wengi watakataa, watu wengi hawatakukubali, na hivyo utatakiwa kubaki peke yako ili kuifikia safari yako. Kweli namba nne ni kwamba sometimes magumu unayopitia na ya kukuvunja moyo huishia kuboresha maono na ndoto zako, kwa sababu kuna changamoto au kuna magumu ambayo wewe unakuwa unayapitia katika maisha yako, na mwisho wa siku yanaweza yakakufanya wewe baada ya kukunyong'onyeza, baada ya kukupa weakness, yakaishia kuboresha ndoto zako na maono yako. Lakini ukweli mwingine namba tano ni kwamba acha kuambia watu kila kitu, kwani wengine hawajali na wengine wanakuombea kufeli kwako, kwa sababu pale unapoanza kutangaza mipango, unapoanza kutangaza plan zako, ni watu sio kwamba wanajali, hapana. Hata kama atashumu kukuonea huruma hawezi, sio kwamba ni ukweli, kwa sababu kimoyomoyo anakuombea wewe ufeli. Lakini ukweli mwingine ni kwamba kuwa mwema kwa watu, lakini hakikisha au usiruhusu watu wanakutumia, kwa sababu unapokuwa mwema kuna baadhi ya vitu ambavyo vitahitajika kutumika kutoka kwako. Kuna muda, kuna pesa. Kwa hiyo hakikisha watu hawakutumii, kwa sababu muda wako ni kitu muhimu sana.